Mahali hapa.
To gather in this place.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni Mungu amependezwa.
It's God who has pleased.
Amen. Usiwe na shaka,
Don't be in doubt,
maana Mungu anakupenda
because God loves you.
na neno liko tayari.
And the word is ready.
Amen.
Amen.
Kwa wale walio tayari kusikia.
For those who are ready to hear.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tujiweke tayari, maana neno laja kukufungua wewe na mimi.
Let's be ready, because the word is coming to relieve you.
Amen.
Amen.
Singependa kupoteza wakati.
Don't want to use much time.
Ningewasihi tukainamisha vichwa vyetu tuweze kuomba.
I will ask you to bow down your head.
Ambayo Bwana ni wewe Mungu wa mwanzilishi, ambayo ni wewe Mungu wa missionary ulituita hutuleta Bwana hakika. Mungu wa mwanzilishi, tulipoachana Bwana hakika mwanzilishi, ulitusihi ukaweze kuwa pamoja nasi. Tunakushukuru maana kwa sababu Mungu wa mwanzilishi ulidhihirisha pamoja nasi, hata umetusanya tena Bwana katika chini ya nyumba yako Bwana, ili tukasikie lile neno, ili tukaweze kulishika Bwana na litukuze jina lako, kwa sababu nikiamini neno lako liko tayari. Mhubiri wako umemwandaa ili tukaweze kusikia hilo neno, ili tukaweze kupokea. Nasi Bwana jinsi umetutoa sehemu mbalimbali, umetuleta Bwana tukasikia neno lako. Fungua masikio yetu, fungua mioyo yetu, ili neno hilo likapate makao, ili neno hilo likaweze kuwa la faida kwetu Bwana. Isiwe tumekuja kwa hasara, bali tuwe tumekuja kwa faida ambayo wewe Mungu wa mwanzilishi ulituitia. Asante Mungu wa mwanzilishi, maana naamini mhubiri wako utamjaza Roho wako Mtakatifu, atanena yatokako kwako, ili tukaweze kuyasikia. Kamujaze, kamupe nguvu ya kunena na uwezo utokao kwako Bwana. Ibada hii twaifungue mikononi mwako, ukaweze kuwa pamoja nasi, na tufikapo tamati, sifa na utukufu tukurudishia wewe, na ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Kwa heshima pata simama makofi.
Usikubali kwamba mambo yawe kama mwaka jana ama mwaka huu, maana bado muda mchache tu tunaenda kuvuka mwaka. Leo naamini ni tarehe 29, tutaingia 30 na 31 siku ya Jumatano. Naamini ya kwamba tutakuwa tunaingia mwaka mpya. Naomba uchukue imani wakati tutakapokutana siku ya Jumapili tukiwa tayari tumeingia mwaka wa 2025? Mwaka 2025. Chukua imani ya kwamba ukiingia shule mambo yatakuwa mapya katika jina la Bwana. Kama ulikuwa unaanguka anguka, unaanguka anguka, unaanguka anguka, unaanguka anguka, chukua imani ya kwamba mambo yatakuwa sawa katika jina la Bwana Yesu. Naomba tusome Biblia katika kitabu cha Ayubu. Katika kitabu cha Ayubu mlango wa 22 fungu ni la 29. Ayubu ni kitabu ambacho kiko katika agano gani? Kitabu cha Ayubu kiko katika agano gani? Agano Jipya ama Agano la Kale? Wangapi wanasema Agano Jipya? Wangapi wanasema Agano la Kale? Kitabu cha Ayubu kiko katika Agano la Kale. Haya, naomba tusomee kitabu cha Ayubu mlango wa 22 kifungu cha 29.
Atakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena, naye mnyenyekevu Mungu atamwokoa.
Amen. Haleluya. Kuna uwezekano ya kwamba kila wakati umeangushwa angushwa, Umeangushwa angushwa, ukijaribu hivi umeanguka, ukijaribu lile umeanguka, ukijaribu hili umeanguka. Yaani umejaribu katika mwaka huu, umejaribu sana, umejaribu sana mambo mengi tu, lakini umekuwa mtu wa kuanguka anguka. Ayubu anasema hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena.
Hapo atakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Hapo atakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Hakuna kukaa pale pale. Usikubali kukaa katika hatua moja. Kama ulikuwa wewe umepata 50, usikubali kukaa katika 50. Usikubali katika mwaka ujao, usikubali. Wakati utakapofungua shule, usikubali. Usikubali katika jina la Bwana Yesu, usikubali. Watakapokuangusha utasema kuna kufanyaje? Utasemaje? Watakapokuangusha utasema kuna kufanyaje? Kuna kuinuka tena. Hakuna kukaa mahali pamoja, kwa sababu mwaka huu umekuwa mtu wa kushindwa, umekuwa mtu wa kushindwa na lile, umekuwa mtu wa kushindwa na lile, umekuwa mtu wa kushindwa na lile. Utasema hii haitawezekana, haitawezekana, waliniangusha mwaka jana, lakini mwaka huu haitawezekana, nitainuka katika jina la Yesu. Huyo ni mtumishi wa Mungu Ayub ambaye alipata matatizo makubwa sana. Alifiliwa na watoto wake 7 kwa siku moja. Akafiliwa na mifugo yake zaidi ya maelfu katika siku moja, na si siku tu, within hours, katika muda mchache tu akawa Ayub aliyekuwa tajiri sana akawa maskini. Ndipo alipofika mahali hapo, ndipo akasema, sasa wewe shetani umenifanya kuwa mimi ni masikini, umenifanya mimi sina watoto, lakini kuna kuinuka tena katika jina la Yesu. Haya ni maneno ambayo Ayub alikuwa anazungumza baada ya kupata mkasa mkubwa sana wa kufiliwa na watoto wake pamoja na mifugo yake iliyokuwa mingi sana. Ayub alikuwa tajiri, was very rich. Ayubu hakuwa maskini. Msiseme ya kwamba kuingia katika kanisa hata ukiingia kanisani unakuwa maskini. La hasha, la hasha. Si kwamba tutakuwa maskini, la hasha, tutakuwa matajiri katika jina la Yesu kesho. Leo nyumbani kwenu pengine ni vibanda vibanda tu, ni vibanda vibanda, ni vibanda vibanda. Usiseme ya kwamba ati wewe nawe utakuja kujenga kibanda. Sema leo naingia kwa kibanda, lakini kesho nitaingia katika gorofa katika jina la Bwana. Ndivyo mtumishi wa Mungu Ayub alivyosema baada ya kupata mkasa mkubwa sana, mkasa ulio mkubwa, watu wakashangaa. Kwanza alishikwa na magonjwa akajikuna, akajinuka, akajikuna, akajikuna, akajikuna. Pamoja na kujikuna huko kote, lakini Ayubu hakumkufuru Mungu hata wakati mmoja. Lakini sisi kwa ajili ya kibinadamu tunafikia mahali wakati tukipata dhiki, tukipata shida, tunasema hakuna Mungu. La hasha. Watakapokuangusha utasemaje? Watakapokuangusha wakina nani hao? Wakina nani? Shetani. Vizuri sana, vizuri sana, vizuri sana. Hey, si amepata huyu? Amepata hakupata? Chemsha, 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 tumpe. Watakapokuangusha hutasema utakaa hapo. Wewe umeanguka maths, umeanguka kila wakati ukijaribu unaanguka maths, unaanguka maths, unasema mimi nimeshindwa, maths siwezi, ni ngumu. Wacha kusema ati ni ngumu. Ni ngumu. Sema leo nimepata 05, kesho nitapata 100. Leo umepata 50, sema leo nimepata 15 sawa, lakini kesho nitapata 90% katika jina la Yesu. Watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Wengine wakikupita utasema ya kwamba maisha haya nitakuja kubadilisha hapa kwetu. Hakuna hata wheelbarrow, hakuna hata baiskeli, pikipiki hakuna. Mnaishi maisha tu ya kawaida.
Masikini, hamna chochote, nalala kwa magunia. Sawa, laleni kwa magunia, lakini ukienda shule sema maisha haya ya kulala kwa magunia kesho yatakuja kubadilika katika jina la Yesu. Watakapokuangusha utasemaje?
Kuna kuinuka tena.
Hey brother, watakapokuangusha wale jamaa utasema kuna kuinuka tena. Hey Mr. Charo, watakapokuangusha utasemaje? Kuna kuinuka tena. Madam, watakapokuangusha utasemaje? Kuna kuinuka tena. Wacha kukaa mahali pamoja. Hebu tusomee tena Biblia inasemaje? Hebu tusikie Biblia inasemaje. Ayubu anasemaje? Ayubu,
Hapo atakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena, naye mnyenyekevu Mungu atamuokoa.
hapo kuna jambo moja ambalo limezungumzwa ambalo ni muhimu sana katika mwaka huu tukienda kuvuka mwaka. Unajua bado siku ngapi tuvuke mwaka? Bado ngapi? Bado mbili tuvuke mwaka. Masharti ambayo Ayub alikuwa anazungumzia hapa ya kwamba watakapokuangusha ndio Mungu akusaidie uinuke tena. Kuna neno moja ambalo limezungumzwa, neno unyenyekevu. Pamoja na kwamba Mungu ana uwezo wa kuinua tena, pamoja na kwamba Mungu ana nguvu za kumuinua mwanadamu tena, lakini si kila yoyote yule Mungu ambaye anaweza kumuokoa, lakini anaokoa mnyenyekevu. Anaokoa mnyenyekevu. Anaokoa mnyenyekevu. Anaokoa mnyenyekevu. Anaokoa mnyenyekevu. Anaokoa mnyenyekevu. Kila wakati jitahidi kuwa watu wanyenyekevu. Ukiwa utanyenyekea, basi shetani ajapokufanya uwe chini, kesho utainuka tena katika jina la Yesu. Leo huna chochote, maisha yako yaka disparate, maisha yako hayana maana, hayana mwelekeo, watu wanakucheka tu na kuona huna maana kwa sababu huna kazi, unasoma, ukifika shuleni wewe unakuwa mkia mkia. Usiseme ya kwamba unakuwa mkia shule kwa sababu kila wakati ukifanya mtihani wako unapata below average. Watu wakimeet expectation, wewe hata humiti, hata ufiki kwanza. Wewe yako ni ma 05. Ukipita sana umepata 10%. Sasa 10% itakupeleka wapi? Lakini hata ukapata 10%, sema namna hii, leo nimepata 10%, lakini kesho sitapata 10%, nitapata 50%. Ukipata 50%, sema leo nimepata 50%, kesho nitapata 70%. Ukipata 70, sema leo nimepata 70, kesho nitapata 90% katika jina la Bwana. Lakini kwa masharti unanyenyekea. Siwe mjeuri. Siwe mjeuri ukiambiwa usikii, ukiambiwa ukitumwa dukani wewe unaenda unamaliza masaa 7 huko. Umetumwa asubuhi nenda ukachukue tomato, ukirudi unarudi saa 10. Mtu mnyenyekevu anakaaje? Si mzinifu. Akiambiwa I love you anasema I love Jesus. Mvulana akikwambia I love you unasemaje? I love Jesus. Hiyo ndio slogan yetu wasichana katika mwaka ujao. Mtu akikwambia I love you unasema I love Jesus. Jesus is my fiancé. Jesus is my lover. Nasemaje? Jesus is my lover. Yeye anatosha eh? Watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha, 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 Bwana wa mabwana, Wewe watosha, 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 Bwana wa mabwana, wewe watosha. Nani anatosha? Bwana wa mabwana, jina lake anaitwa nani? Yesu. Si rahisi msichana kutongoza mvulana, lakini ni rahisi sana mvulana kumfuata msichana, sawa? Kwa hivyo akija mvulana, wakati wote unapotembea katika mwaka huo ujao wote, slogan yetu, yani msimamo wetu kila wakati, maana kwa vyovyote vile mtu atakuja aja kuambia nakupenda, na wewe ukiwa mnyenyekevu unasemaje? I love Jesus. I love Jesus. Hiyo inatosha. Mtu wa jinsi hii ndiye ambaye anaitwa ni mnyenyekevu. Na mtu kama huyu Mungu kwa vyovyote vile hatamwacha, bali atafanyaje? Atamuokoa. Mnyenyekevu Mungu atafanyaje? Mnyenyekevu Mungu atafanyaje? Mnyenyekevu Mungu atafanyaje? Kwa hivyo, kwa vyovyote vile, ikiwa wewe unataka kuokolewa, jitahidi kuwa mnyenyekevu, usiwe jeuri. Ujeuri haulipi, ujeuri hauna chochote ndani yake, lakini unyenyekevu una kila aina ya wema, una kila aina ya mazuri, una kila aina ya matamanio ya mwanadamu, yani una kila aina ya asali ndani yake. Wangapi watakubali kuwa wanyenyekevu katika siku ya leo? Tumpigie Bwana makofi na kelele za furaha. Shetani ashi! Shetani ashi! Shetani ashi! Shetani ashindwe katika jina la Yesu. Tumpigie Bwana kelele za furaha, shetani ashangae. Wanajaza magodoro mikojo, yaani mikojo nakwambia inanuka, hawezi kufungwa pampas tena, lakini kazi ni kukojoa tu, kukojoa. Mwaka huu utasema ulinifanya nikojoe kitandani mwaka uliopita, lakini katika mwaka huu hautanifanya hivyo tena katika jina la Yesu. Kwa hivyo shetani tunampa muda wa siku mbili peke yake. Ikiwa wewe ulikuwa unafanya haja ndogo kitandani, tumpe shetani siku ngapi? Tumpe shetani siku mbili. Siku ya usiku wa leo wa kuamkia kesho na huo mwingine. Tukiingia mwaka mpya hakuna kufanya haja ndogo kitandani katika jina la Yesu. Huyu ni kijana wangu huyu. This is my last born, eh? Huyu ni kijana wangu huyu. Huyu kijana huyu ana ushuhuda mkubwa sana. This is my son, eh? Handsome boy, eh? Huyu alikuwa anafanya haja ndogo kitandani sana. Siku moja akasema, mami, mimi habari ya kunifunga pampasi sitaki tena. Sitaki mimi, usinifunge pampasi, sitaki. Na nimenunua pampasi nimemletea kwa sababu yeye kazi yake ni kigojozi. Lakini akasema sitafanya haja ndogo mimi, mami, mimi usinifunge pampasi. Mamake hakuamini, akamfunga, hakukojoa. Amekusudia. Siku ya kwanza, siku ya pili akamwambia, sasa mami, si umeona jana mimi sikukojoa, unanifunga pampasi ya kazi gani? Hata analia. Akafungwa tena. Kufikia asubuhi hakukojoa. Siku ya tatu mamake anasema lazima watafungwa pampasi. Anasema sasa mami, si umeona mimi sikojoi mimi.
Mimi Mungu amenisaidia, mimi sikojoi tena, mimi shetani ameenda. Mamake akasema nafungwe. Akafungwa, hakukojoa. Ilipofika siku ya nne nikamwambia, mwache, kama atakojoa ile mattress nitachukua mimi, nitaenda kuliweka nje, lakini mwache, kwa imani yake atapokea. Hakojoi tena mpaka leo. Nawe utakusudia neno nalo litabitika kwako, na Mungu ataziangazia njia zako. Bado ni Ayubu huyu anasema hivyo, eh? Watakapokuangusha utasema kuna kufanyaje? Watakapokuangusha utasema kuna kufanyaje? Watakapokuangusha utasema kuna kufanyaje? Kuna kuinuka tena. Alikuwa ameangushwa kufanya haja kitandani, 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 akasema hapana, hapana, haiwezekani, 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 haiwezekani. Mamake ana wasiwasi kabisa, anasema sasa huyu si atajaza kitanda huyu mikojo huyu. Akamwambia mwache, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, hata leo hana haja ya kumfunga pampas tena, maana shetani ameenda katika jina la Yesu. Na wako wapendwa hapa ambao ni vikojozi. Tumesema wale ambao ni vikojozi tunapeana shetani siku ngapi? Tunapeana siku ngapi? Tumpe shetani deadline. Tumpe shetani deadline. Yaani tumpe mpaka hapa na hapa. Ikifika huku haiwezekani. Ikifika hapa ukivuka mwaka hakuna. Shetani mwambie sitafanya haja ndogo tena kitandani, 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 sitafanya haja ndogo tena kitandani. Na hilo neno litathibitika kwako, litathibitika kwako, na Yesu ile shetani atakuja amshike, amkamate, ambwire, amwangushe chini, wewe uwe salama katika jina la Yesu. Atambwira, atamkamata, atamshika, alafu amwangushe chini. Atambwira, atamkamata, atamshika, alafu amwangushe chini, na wewe utabaki salama katika jina la Bwana. Kwa hivyo usikubali kubaki mahali pamoja kila wakati. Usikubali kubaki mahali pamoja kila wakati. Sisi tunataka tutoke imani hadi imani. Mungu wetu huwa anatutoa sisi kutoka hatua moja hadi hatua nyingine. Hiyo ndio kuonyesha kwamba you are traveling. Hiyo ni kuonyesha kwamba unatembea. Unaenda, unaenda. Usibaki mahali pamoja. Na usikubali kubaki mahali pamoja. Kama wewe ulimaliza form 4, usikubali kubaki mahali pamoja. Kama mwaka jana ulikuwa ni mtu ambaye unafukuzwa fukuzwa kila wakati, unafukuzwa fukuzwa kwa sababu ya fee, katika mwaka huu sema sitafukuzwa katika jina la Bwana. Mungu atafanya njia. Maana Mungu wetu ni Mungu wa njia nyingi. Mungu wetu ni Mungu wa njia nyingi. Mungu wetu ni Mungu wa njia nyingi. Lakini kwa sharti upewe neno unyenyekevu. Upewe nini? Unyenyekevu. Upewe unyenyekevu. Katika mwaka huu tukiwa tunampa shetani deadline ya siku 2. Amekutatiza, amekupeleka wapi, amekupeleka wapi? Tunampa shetani siku ngapi? Tunampa siku 2, alafu mwaka mwingine tunavuka katika jina la Bwana. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haya, naomba niulize swali. Naomba niulize swali. Ambaye alikuwa ananisikia Ataweza kujibu swali hili kwa makini sana na kwa uzuri. Haya, Brother Haman, tuambie katika siku ya leo tumesoma kitabu gani? Kitabu cha Ayubu. Amepata, amekosea? Amepata, amekosea? Haya, tuchemshe, tumpe. Haya, nauliza swali la pili. Tumesoma kitabu cha Ayubu, mlango gani? Ulikuwa ni mlango gani ule? Tumsome ama tumwache? Tumsome ama tumwache? Haya, tumesoma mlango gani? Najua hawa walioko mbele hapa ndio ambao wamesikia zaidi. Hebu tuambie, tumesoma Ayubu mlango wangapi? Anasema hajui. Anasema hajui. Tumesoma mlango unaitwa hajui. Kitabu tumesoma Ayubu. Yeye anasema tumesoma mlango hajui. Amepata ama amekosea? Tumzome ama tumsamehe? Tumzome, tumsamehe? Wangapi wanasema tumsamehe? Haya, mikono chini. Wangapi wanasema tumzome pepo atoke? Bahati yako, wengi wengi wamesema tukusamehe. Kwa hivyo tutakusamehe katika jina la Yesu. Ehe, ni nani ambaye ataniambia tumesoma mlango gani? Mlango wa 22. Vizuri sana. Na kifungu ni cha ngapi? Kifungu cha ngapi? 29. Wamepata, wamekosea? Tuchemsha chemsha tuwape. Ayubu alisema ya kwamba wakati watu watakapokuangusha utasemaje? Nani atanijibu? Utasemaje? Kuna kuinuka tena. Amepata, amekosea? Chemsha chemsha tumpe. Watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Kwa masharti gani? Sharti uwe vipi? Uwe mnyenyekevu. Amepata, amekosea? Chemsha tumpe. Naomba tusimame. Wangapi wanataka katika mwaka ujao Mungu awaokoe? Haya, mikono chini. Naomba sote tufunge macho, na ikiwa wewe unataka Mungu akuokoe, naomba sharti la kwanza funga macho, alafu utafuata maneno yangu jinsi vile nasema. Tufunge macho sote. Sema, Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya upendo wako ambao si wa kawaida. Mungu alikutuma duniani ili uje uniokoe. Niko chini zako mwana wa Mungu. Niumbie roho ya unyenyekevu, maana umeahidi wanyenyekevu wote duniani wewe Bwana utawaokoa. Nahitaji wokovu wako Bwana, nahitaji wokovu wako Mwokozi. Basi nisaidie, uniumbie roho ya unyenyekevu. Ninakushukuru maana nina imani ya kwamba umeniumbia moyo wa unyenyekevu. Nashukuru kutenda, nashukuru kutimiza. Ni katika jina lako Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, amen.
Haya, naomba tufunge macho ili tufunge ibada yetu kwa maombi. Tufunge ibada yetu kwa maombi. Haya, nataka leo Mr. Joseph Chitumbua atufungie ibada kwa maombi. Mr. Joseph Chitumbua.
Asante Mungu wa majeshi, tunapenda kutuwezesha kwa rehema. Mungu Baba, naja mbele zako nikiwa naamini wewe ndio unaweza tunakuamini. Asante kwa ibada njema umetuweza kutujalia katika jina la Yesu.
Amen. Mungu amesikia ama hajasikia? Mungu amesikia ama hajasikia? Mungu hasikii maombi ya ajabu, anasikia maombi ya mtakatifu wake. Yeye ni mtakatifu wa Bwana, kwa hivyo hilo ombi Mungu amelisikia katika jina la Bwana.